Mzima. Sasa anamwambia mume wake, unajua mkeo ni mzima? Anaambia acha kunitania bwana. Anambia ni mzima, huyu hapa, ongea naye. Akaongea naye, mume wake akamwambia ishe, yaani sijui nifanyeje. Ambia sio ufanyeje, wewe mshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu udhihirisho wa nguvu za Mungu umedhihirika kwake. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mamlaka ya kuikataza ardhi isikubali, na ardhi ikatii, na ardhi ikatii. Sasa Ayubu anaiambia ardhi ya kwamba wewe ardhi, wewe nchi, usifunike damu yangu na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Maanake wale wanaofanya kilio cha kwangu wasipate mahali pa kukaa ili kulia msiba wangu. Maanake lazima waweke viti, kama sio viti wataweka matofali, kama sio matofali watatandika vitambaa vyao au majamvi ili wakae. Wasipate mahali pa kukaa na kupumzika. Haleluya! Anasema kwa nini? Kwa sababu hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni. Yeye aliye shahidi wa haya ninayoyazungumza yuko mbinguni, ndiye anayeenda kuyadhihirisha, ndiye anayeenda kuyafunua. Bwana asifiwe. Akasema na huyo anayenidhamini yuko juu, anayedhamini hili jambo lisitendeke yupo, yuko mdhamini. Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Lakini Daudi huyo huyo Daudi anasema nimekukimbilia Bwana ili nisaidike kwa haki yako. Yesu niponye, Mungu niponye. Hiyo mamlaka alipata wapi? Maana yake ni ule udhihirisho wa Mungu ulipodhihirishwa kwake, akapata hiyo neema ya kusema. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya ile sura ya 22 mstari wa 20. Isaya 22 20 mpaka 23. Unapewa mamlaka. 22 20 mpaka 23. Tumepata hiyo? Naomba nisome. Na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Mstari wa 22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Amen. Huyu ni Isaya. Anasema nimemwita mtumishi wangu Eliakimu, lakini nikampa mamlaka, nikampa uwezo, nikaachilia nguvu juu yake. Anasema nikamvika vazi lako. Ni vazi la nani? Maana yake ni vazi la kimungu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwamba asimame kama mwamuzi, asimame kama msimamizi, asimame kama mtu wa kutangua mambo yanayoelekezwa kwenye nyumba ya Yuda na mji wa Yerusalemu, asimame yeye. Akasema na ufunguo wa hiyo nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwake, chochote atakachofungua hakuna atakayefunga, chochote atakachofunga hakuna atakayefungua. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maana yake faida ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa mtu wa Mungu ni kwamba anapewa mamlaka kama huyu Eliakimu alivyopewa, mwana wa Hilkia alipewa. Maana yake Mungu yule yule aliyempa huyu ile mamlaka, hata leo anatupa hiyo mamlaka kwenye ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anatoa hiyo mamlaka. Na kwa kuwa anatoa hiyo mamlaka, lazima tuombe udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ili tunapoomba udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya jambo lolote tunalopitia, haijalishi ni gumu kiwango gani, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaposoma Biblia huwa natizama, huwa najaribu kupitia mambo fulani fulani. Kwa mfano, mnapomwangalia Yeremia, yeye ambaye wamemzamisha mahali ambapo anatakiwa apotee kabisa, afe. Lakini katikati ya kule kuzamishwa, naamini ya kwamba hakuwa amenyamaza kimya. Alikuwa anaomba mbele za Mungu ili Mungu ajifunue na aje amtoe pale. Na akamchukua mtu mmoja anaitwa Ebed-Meleki, akaja akamtoa, ambaye hahusiani naye, sio wa kabila la kwake. Haleluya, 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 haleluya. Akaja akamtoa, tena ni Mkushi, mtu ambaye amepelekwa kama toashi, yaani mfanyakazi kwenye nyumba ya mfalme, ndio anayehusika. Sasa kama Mungu alifanya hivyo, bado Mungu yule yule anaweza kutenda hata sasa. Ndio faida za kuomba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7 mstari ule wa 27. Danieli mlango ule wa 7 mstari ule wa 27. Daniel 7:27. Danieli mlango wa 7 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema, na ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Narudia tena, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Amen. Napewa mamlaka. Mwambie jirani yako unapewa mamlaka.
Mamlaka.
Sikiliza wanadamu, hakuna mtu ambaye Mungu ameachilia na kukasimu madaraka makubwa na mamlaka makubwa kama kwa mwanadamu aliyeko duniani. Lakini yeye aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana huwa nasisitiza, jamani, hakuna jambo zuri duniani kama wokovu. Ninarudia, hakuna jambo zuri duniani sasa hivi na maisha mazuri duniani kama maisha ya wokovu. Mtu asikudanganye. Sio kama unanielewa.
Amen.
Daniel anatuambia hivi, mamlaka na ukuu chini ya mbingu zote wamepewa watu, maanake kaka ni mimi na wewe, wale watakatifu wake yeye aliye juu, na wamepewa milele na milele, ili wao wapate kumtumikia na kumtii. Nachotaka kukuambia mpendwa, sikiliza, unapewa mamlaka ambayo sio ya kawaida. Ukishapewa hiyo mamlaka, maana yake nataka nikwambie, hata mchawi ni kama sisimizi kwako.
Mm.
Sikiliza, hata mchawi, yaani hata sisimizi, wai, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, wala utamuogopa wala utamhofu eti kwamba kuna mganga. Siku moja nilikuwa nawaambia, kuna siku eti naenda kanisani, ta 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 ta, niko na rafiki yangu shahidi marehemu, tunaenda tunafika kwenye mlango wa kanisa pale kwetu mchungaji, tumepita pale njia ile kule nyuma ya kanisa hii kwenye kona, tukakuta nazi ziko pale hazijavunjwa. Tunakuja tunaingia hii njia ya huku kaskazini, lango la kaskazini, tulikuwa na usafiri. Tunakuja kuingia hivi, tukakuta nazi nyingine, nikamwambia bwana wewe simama hapa hapa. Akasimama, nikashuka nikachukua ile nazi nikaweka kwenye nani pale juu. Dashboard. Nimemaliza, tukaingia ibadani, nikaingia nayo ibadani, nikaiweka kwenye kapu la Sadaka. Tumeomba, tukaomba, tukaomba. Ile wiki nilikuwa naongoza kipindi mimi. Tulipomaliza nikarudi nayo nyumbani, tukaenda tukapasua nyama na ndizi, tukala ndizi. Leo niko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabisa. Wajinga ndio waliwa wetu wameichora chora. Sasa wewe mtu mwingine akikuta hivyo anatetemeka, anaogopa wewe. Bwana asifiwe. Lakini nikampenda baba mmoja, ni askari, anasali Anglikana, ni mstaafu na yeye ameokoka. Yule baba huwa anafundisha fundisha pia. Siku hiyo amepita mahali anakuta kuku ndio amekatwa, ndio anamalizikia damu, wamemtupa njia panda. Akachukua akaweka kwenye mfuko, akaambia mtu kimbiza nyumbani, waambie wanyongea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo, mimi brother yangu kakaangu kabisa, walikuwa wanakaa nyumba moja na mganga. Sasa mganga yeye analetewa mbuzi. Sasa yeye hawezi kula, yuko peke yake, mbuzi mzima. Akishachinja anasema mimi nilichokuwa natafuta ni damu tu. Kwanza na mzee anaenda kufanyia nini? Hapo alikuwa mtu wa Tanga. Kwa hiyo akimaliza anaambia hiyo kuleni mboga nazi, anaambia nendeni mkapike huko. Anasema wajinga sio waliwao. Ni mganga. Haleluya. Lakini siku moja kuna rafiki yangu mmoja walikuwa wanakaa Mlezi hazina hapo. Jamaa mmoja TAMISEMI ameandikiwa kuhamishwa. Alikuwa ni mkurugenzi mmoja kati ya wakurugenzi, alikuwa kuhamishwa. Sasa wale jamaa wakamcheki, wakamwambia mzee, nenda ukanunue mbuzi beberu mkubwa. Jamani, mimi siwezi kwenda kutafuta, si unajua yeye. Akamwambia mzee, leta hela. Akachukua akaenda akanunua. Alipoenda wakaenda wakanunua. Akamwambia mzee, inabidi tumchinje. Alikuwa na jamaa mmoja Mchaga, alafu na mmoja ni mtu wa Tanga. Hey, mtu wa Tanga ndio mganga, lakini Mchaga ni msaidizi wa mganga. Kumbe ni uongo mtupu. Walienda wakachukua, wamefika wakachinja, yeye akafungiwa utumbo. Tena anaambiwa ukaule bila kuosha. Wao ukapike ila usioshe. Na mwingine kile kinyesi kidogo akachukua akamfungia kwenye karatasi, akamwambia nenda ukaweke kwenye kiti chako, hakuna uhamisho. Mwezi uliofuata mzee barua imefika. Anaambiwa bado hujahama tu. Amerudi kule. Anauliza sasa, jamani bwana, ambao kutii masharti. Sasa inabidi tutafute kuku. Kwa hiyo akaenda wakachukua kuku wakala, yeye amefungiwa damu na bado uhamisho ukampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka mpendwa. Kuna vitu yaani wewe sikiliza, huviahirishi kwa sababu ya nguvu ya kibinadamu. Unasimama kwenye maombi unasema Mungu, hiki nakikataa, na kifunga na kinafungwa. Hiki nazuia na kinazuilika. Bwana asifiwe. Unakataa magonjwa na magonjwa kwako hayakanyagi. Unakataa mauti na mauti haikanyagi. Tunamwona mtu wa Mungu Ayubu akikataa, akastopisha mauti, akikataa ardhi isipokee. Hivi leo tunashindwa kweli wapendwa? Hebu maanake nguvu ya Mungu inapodhihirishwa, nataka nikwambie, unaweza ukafanya vitu ambavyo hata watu wengine wanashangaa, kwa sababu ni kwa imani. Kwa hiyo sababu Biblia inatuambia hivi, kila anayemwendea Mungu aamini ya kwamba yupo, na kama anaamini ya kwamba yupo, aamini ya kwamba na yale anayoyaomba, aamini ya kwamba zile ahadi tumuombazo tunazipata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaomba nini? Na ndio maana nikasema hali yoyote ile unayopitia maishani, amini ya kwamba nguvu za Mungu na udhihirisho wa Mungu unapofunuliwa kwenye hiyo hali haitakaa. Haitakaa. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ametupa watakatifu tulioko duniani, ambao ni mimi na wewe brother, ni mimi na wewe mama, ni mimi na wewe kaka, ni mimi na wewe dada, ni mimi na wewe mtoto, tuko sisi. Ni pale tunapoamua kusimama kwa uaminifu kwa Mungu aliye hai na kuacha makona kona. Kwa nini? Kwa sababu sisi Wakristo tunapeleka, yani alafu yani saa nyingine tunakamatwa kwenye vitu vidogo. Yani Wakristo ni waongo brother, ni waongo. Sasa mtu anakupigia simu anakuambia niko mjini wakati uko kanisani. Kama nakuona vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, unajua bado niko ofisini lakini huko unazurura mtaani.
Unazurura mtaani. Unajua, nimepata safari. Lakini uko humu Dodoma hujaenda safari wewe Mkristo wewe. Uko humu. Lakini Jumapili tukifika hapa, wanaompenda Yesu, haleluya, haleluya. Amen. Wewe acha. Lakini tuko humu, kuna watu tunatembea na vitu ambavyo viko humu mfukoni vya kutusaidia. Jumapili tuko humu, Jumatatu tunaenda kwa nani? Tobo tobo, waganga wa kienyeji. Sikiliza, umeamua kusimama kwa Yesu, simama kwa uaminifu. Sikiliza, lakini acha kona kona. Wewe mwanaume unamwona, kila ukimwona unaona mwanamke akipita hivi, na wewe macho anakutoka wewe, achana hiyo biashara. Nani alikwambia kila ufunguo unafungua kufuli lolote? Kila kufuli ndio ufunguo wa kwake.
Amen.
Zungumza hivi naeleweka. Na njia hiyo wengine mnatizama tizama naye kwa mbele kufuli lako linatakiwa lifunguliwe na ufunguo ambao sio wa kwake. Hana fikiri kila ufunguo ndio kufungua kufuli lako. Wewe acha. Sasa tunatengwa kwenye vitu vidogo, kwenye mambo madogo. Au unaingia mkenge, kesho unakuta kabinti akaolewi, lakini funguo zilizofungua sio za kawaida. Na nyingine zina kutu. Sasa wakishaweka kutu kuna nini tena? Unakataliwa. Hapo nasema mimi nina mikosi, mimi na balaa. Mimi sijui nimemkosea nini Mungu. Wewe kwani hujui ulikokosea? Alafu unaanza kumuuliza Mungu. Alafu saa nyingine mnamtendaga Mungu dhambi nyinyi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnatamani uombe ili uolewe, lakini tayari yani wewe yani. Niko naambia juzi umekutana wale ni Wakristo. Unakuta binti anavaa vinguo vimekatwa huku. Unamvalia nani wewe? Lakini Jumapili akija hapa naye anakuja anashiriki na sakramenti. Peche peche peche. Kanaenda kwenye sakramenti, wewe si bora usishiriki hiyo sakramenti. Wewe umetuvalia nguo zimekatwa huko alafu unajifanya unaenda kushiriki sakramenti. Ya nini? Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamenikasirikia hapa mchungaji. Acha tuniseme. Maana yake unatamani udhihirisho wa nguvu za Mungu, lakini huu udhihirisho una mipaka yake, una masharti yake. Mungu anazungumza na Musa pale mlimani, na Musa anamwambia, anakuja anawaambia watu, anawaambia jamani, yale ambayo Mungu anayasema kwenye haya maneno na anatamani tuyatii na kuyatenda, tuyafuate. Amesema usizini, usizini. Amesema usishuhudie uongo, usishuhudie uongo. Usiibe, usiibe. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani wala mke wake wala chochote alichonacho. Sikiliza mpendwa, ridhika na ulicho nacho.
Amen.
Hivi chips itakupeleka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua, sikiliza, sikiliza mpendwa. Tunatamani kila mtu aende mbinguni, lakini huwezi kwenda mbinguni pasipo kufuata sheria na kanuni za kimungu kabisa. Unatamani kuona faida ya udhihirisho wa nguvu za Mungu, lazima ukubali kuishi kama Mungu anavyotaka, kama Mungu anavyotamani tuishi, kwa sababu Mungu wetu hana tabia ya kubadilika badilika. Sasa mbona sisi tuna tabia za kubadilika badilika, wapendwa? Haleluya, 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 haleluya. Tunapewa mamlaka, na ili tupewe haya mamlaka lazima tukubali ya kwamba Mungu yu upande wa kwetu. Hii namba tatu ambayo nguvu ya Mungu inakwenda na kukutoa mautini. Tunatamani tutaizungumzia zaidi kesho, lakini leo niiguse kidogo. Nguvu namba tatu, faida namba tatu, nguvu ya Mungu inakwenda mbele yako na kukutoa mautini. Ni Faida namba 3, nguvu ya Mungu inaenda mbele yako na kukutoa mautini. Inawezekana sijajizi.